Huku mamia ya safari za ndege zikikatishwa na shirika la Kenya Airways na kuacha maelfu ya watu wakiwa wamekwama, wakulima wanaosafirisha mazao nje ya nchi wanakadiria hasara kubwa, kwani mgomo wa marubani wa Kenya Airways umesababisha mazao kuharibika na wakulima sasa wanahofia huenda kandarasi zao na mataifa ya nje yakafutiliwa mbali iwapo mzozo huo hautatatuliwa kwa wakati.
KQ inabeba an average ya 100 tons of fresh produce kwa siku, and therefore kila siku wanakosa kwenda, tunaona 100 tons inaenda chini, and that is quite heavy. Na mazungumzo yanaendelea, lakini kwetu sisi yanaendelea kwa upole sana, sababu haja yetu si mazungumzo, haja yetu ni kuwa ndege zina fly. Kwa hizo 100 tons average 25% ni ya nyama kuelekea particularly UAE, pande wa UAE, alafu hizo zingine ni fruits, vegetable, herbs, spices na flowers ambazo zinaelekea generally Europe.
Waziri wa Kilimo nchini Kenya Mithika Linturi ameeleza kuwa ni pigo kwa taifa hasa katika sekta ya ukulima, kwani fedha nyingi zinapotea kila siku kutokana na mgomo wa marubani wa Kenya Airways.
Sekta yetu ya horticulture inapoteza kiwango ama kiwango cha milioni 200 kwa siku, sababu maua yale tunayoyapeleka kule Amsterdam, nyama ambayo inapelekwa huko nje haiwezi kusonga. Kwa hivyo ningeomba hawa wa marubani waweze kushirikiana ili biashara yetu ya wakulima wetu isiharibike zaidi, na niko na imani sababu kuna mazungumzo yanayoendelea wataweza kuafikiana.
Tangu mgomo uanze kutekelezwa, shirika la Kenya Airways haijapeleka mazao yoyote Mashariki ya Kati au bara Europa, na serikali sasa inapania kuwekeza kwa ndege za mizigo ili kukabili matatizo kama haya siku za usoni.
Sio tu exporter, kuna wakulima sasa unaona hawavuni, unaona sasa wafanyikazi hawaendi kazi, unaona sasa chakula kinabaki, unaona sasa soko za nyumbani zinaumia, and then soko huko nje za Ulaya hazijui kama zitaweka order ama hapana, hazijui kama kesho itapatikana. So kwetu sisi inaenda kuwa kwa affect because soko itaanza kutafuta alternative, na ikianza kutafuta alternative sasa sisi tutaumia.
Ukiangalia investment ya ndege ya kuweza kubeba mizigo iko juu, na tukiweza pia kuweza kuuliza wale wawekezaji, sababu kama kuna mizigo inaweza kubebwa kila siku na ndege ya kubeba mizigo iwe iko na kasi ya kila wakati, nafikiria tunaweza invite hata private investors kuweza kuwekeza katika hizi cargo planes na pia kupewa leseni ya kuweza kusafirisha chakula chetu nje.
Marubani Jumamosi walianza mgomo wao huku wakishutumu usimamizi wa shirika hilo la ndege kwa kutoheshimu masaibu yao, huku uongozi wa shirika la ndege nchini Kenya ukisema mgomo unaoendelea ni kinyume cha sheria na kuwataka marubani hao kurejea kazini haraka iwezekanavyo ili mazungumzo yaendelee. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.